Mtazamaji wa Sport View ya Niuweza Online TV, mimi naitwa Yasin Shabani. Karibu tutazame ya kimichezo. Jana tuliweza kutazama nusu fainali ya kwanza ambayo itafanyika kunako siku ya leo kati ya timu ya taifa ya Italia dhidi ya timu ya taifa ya Hispania, ambayo tuliweza kutazama kiundani namna rekodi za timu hizo zilivyo. Leo tutatazama nusu fainali ya kesho ambayo itakuwa ni kati ya England dhidi ya Denmark. Ni nusu fainali ya michuano ya Euro 2020 mwaka huu. Nusu fainali hii inatarajiwa kuwa ni mchezo mkali zaidi wa kukata na shoka kutokana na timu zote mbili kuwa na rekodi nzuri na kuonekana zote zina hamu ya kutoa taji hilo la Ulaya msimu huu. Nusu fainali hiyo ambayo itafanyika katika uwanja wa Wembley inatarajiwa kuwa ni ngumu na ya kuvutia kwa sababu timu hizo zimeshakutana mara kadhaa katika michuano mbalimbali pamoja na michezo ya kirafiki. Katika michuano ya UEFA Nation League mwaka 2020 England waliweza kupoteza kwa kufungwa goli 1-0 na Denmark, na katika mwaka huo wa 2020 Denmark iliweza kwenda sare ya bila kufungana, yaani 0-0 dhidi ya England, na Denmark hao walishindwa kufungana katika UEFA Nation League. Kombe la dunia mwaka 2002 Denmark na England iliweza kushinda kwa mabao 3-0. Katika michezo ya kirafiki timu hizi zimekutana mara kadhaa. England iliwafunga Denmark goli 1-0 mwaka 2014. Mwaka 2011 England pia iliweza kushinda goli 2-1. Pia 2005 Denmark iliwafunga England mabao 4-1, na mwaka 2003 England walifungwa na Denmark mabao 3-2. Hapo rekodi zinaonyesha katika mechi za kirafiki 4 kila mmoja alishinda michezo miwili miwili. Kwa hiyo hakuna wa kumtisha mwenzake. Safari ya England katika michuano ya Euro 2020 msimu huu ilikuwa ni kama ifuatayo. England wamemaliza nafasi ya kwanza kwenye kundi D wakiwa na pointi 7, kundi ambalo lilikuwa na timu ya Croatia, Jamhuri ya Cheki na Scotland. Wameshinda michezo miwili na sare mchezo moja, wamefunga magoli 2 bila wao kuguswa. Hatua ya 16 bora wamewatoa Wajerumani kwa kuwafunga mabao 2-0, mabao ya Raheem Sterling pamoja na Harry Kane. Mchezo huo ambao ulikuwa ni mgumu England, lakini waliweza kupata matokeo bila wasiwasi wowote na kumtoa Mjerumani katika mashindano haya, kitu ambacho kiliwashangaza wanamichezo wengi duniani kutokana na ukubwa wa timu ya taifa ya Ujerumani ilivyo. Hatua ya robo fainali wamewatoa timu ya taifa ya Ukraine kwa jumla ya mabao 4-0. England wamefunga jumla ya mabao 8 bila kuruhusu goli hata moja. England tuliona katika mchezo wa kwanza walianza kwa ushindi wa goli 1, mchezo wa pili walienda sare bila kufungana, mchezo wa tatu walishinda bao 1, lakini walipofika hatua ya 16 bora walifunga mabao 2, hatua ya robo finali walishinda mabao 4. Sasa je, kesho watafunga mabao mangapi? Tusubiri. Safari ya Denmark katika michuano ya Euro 2020 ilikuwa ni kama ifuatao. Walikuwa kwenye kundi B ambalo lilikuwa na timu ya Finland, Belgium pamoja na Russia. Wameshinda mechi moja na kufungwa mechi mbili na kumaliza wakiwa nafasi ya pili na alama 3 pekee. Hatua ya 16 bora wamewatoa timu ya taifa ya Wales kwa kuwafunga mabao 4-0. Robo finali wameitoa timu ya taifa ya Jamhuri ya Cheki kwa jumla ya mabao 2-1. Mpaka sasa Denmark amefunga jumla ya magoli 12 na kufungwa magoli 5. England ndio timu pekee kwenye mashindano hayo ambayo mpaka sasa safu yake ya ulinzi inaonekana kuwa ni safu bora kwa sababu haijafungwa goli hata moja, licha wao kufunga hata goli moja, lakini wamekuwa wazuri kwenye kulinda goli lao. Ni pongezi kwa kocha kwa kufanya setup ya kikosi chake na kukifanya kikosi kuwa na ngome imara sana ya ulinzi, kwa sababu moja ya sifa ya kupata ushindi ni kuhakikisha wewe huwezi kufungwa, na usipofungwa ukifunga hata goli moja linakuwa linatosha. Na timu nyingine ambayo tunaona ni na safu ngumu ya ulinzi ni timu ya taifa ya Italy. Kwa hiyo kati ya Italy na England ndio timu ambazo zinapigiwa upatu sana kuitinga katika hatua ya fainali. Sasa tutaona itakuwaje. Soka ni mchezo wa kikatili sana.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya Niuweza Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele na usisahau kushare pamoja na kulike. Mimi naitwa Yasini Shabani.